Tiger mnyama, Dream Boy,
Edo, the Dream Boy. Tiger.
Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy, Dream Boy.
Anavotoka Ipamba kurudi nyumbani kulikuwa kuna nini tumepata Winnie? Ilitusaidia Ipamba?
Tunavyotoka kurudi huku niliforce mimi nitoke, sio wao walitaka nitoke.
Kwa nini hela tulikuwa hatuna?
Hapana, ndugu zangu tu wenyewe walikuwa wamekaa kikao hivi huku, kwa sababu mimi ndio nilikuwa natafuta kidogo tunachokipata tule hivyo. Wakasema sasa wewe umekaa huko hospitali, hamna kazi utakokuwa unaifanya zaidi ya kumuuguza nani?
Good.
Mgonjwa. Hela mlizonazo hizo kidogo zilizobaki, mnaweza mkakata miezi na miezi na miezi zikaisha. Kwa hapo kuna dokta mmoja yule wa mifupa yuko Iringa pale. Unamuita nani?
Maliga.
Mariga. Wakamwambia tumeongea na Mariga. Anatakiwa aje, mama anatakiwa arudi aje kutibiwa huko kwa Mariga. Nikamwambia mnanisaidiaje sasa? Wakaambia usafiri tunakuagizia. Kwa hiyo unachotakiwa cha kufanya hapa, ongea na madokta aliyokupokea, anayemhudumia mama, anayemsimamia yani. Ongea nao waweze kukuandikia karatasi nini uweze kurudi nayo. Ingia tukamsukuma mama kwenye kitanda, tukatoka naye nje. Japo alikuwa analalamika maumivu, maumivu, maumivu. Nikamwambia naomba jikaze urudi nyumbani. Kwa sababu kuna daktari nimeambiwa nitakuja kutibia nyumbani. Sema sawa, tufika naye hapa. Mungu sasa tufika salama japo kwa shida sana njia nzima analalamika.
Mguu.
Mguu mwingine usijafunga pepe, tumefunga mmoja basi huu ndio huu. Alalamika, alalamika, nikamwambia mama naomba jikaze tufike tu.
Unacheza cheza.
Sina jinsi.
2019 hiyo.
2020.
2020 mwaka jana ndio
Mwaka jana.
Mwezi
Mwezi wa
iliyo mwezi wa
wa 7.
ndo tumerudi.
7 tumerudi.
Tarehe 19.
Ana muogo hapa.
Ana mwogo hapo.
Muogo umekaa kwa muda gani?
Tulipofika naye hapa hatukuweza kukaa nao ule mwogo.
Tulilala tu asubuhi tarehe 20.
Kwa sababu tumefika naye leo, kesho tumeamka yule dokta akafika huyo wa Iringa yule wa mifupa Mariga.
Ah, Mariga.
Yaani nimefika naye leo, kesho yule Mariga anafika.
Tulikuwa tumeshaongea naye. Kuna okay.
Yaani ninavyo naye tayari ashaongea naye.
Okay.
Kwa hiyo nafika naye tu Mariga akapewa taarifa wagonjwa wangu wamesharudi. Fanya uje. Siku ya pili yake kaja huyu hapa.
Akaja.
Ikabidi ule mwogo tuutoe.
Tuutoe. Mariga alipofika cha kwanza akafanyaje?
Na hiyo kitu cha kwanza kauruanisha ule mwogo kautoa. Kaanza kumtibia.
Kachanja chanja
Kaanza kumchanja, wekaweka dawa zake pale, akaambia baada ya siku 3 nakuwa nakuja. Naye kuja yake unamlipa 20,000.
Kila akija
Kila akija ya bodaboda, maana haji na basi.
kutoka mjini.
Kutoka mjini mpaka hapa.
Jamani, bodaboda kutoka mjini mpaka hapa 20,000.
Tulikuwa
20,000.
Sio 20,000.
tunatoa.
Kwa hiyo inabidi ulipie boda.
Halafu yeye mwenyewe tulilipa 300,000.
20,000. Yeye tunamlipa 300,000, anakuja 20,000.
Na alikuwa anakuja kila baada ya siku 3.
Baada ya siku 3.
Nipitishe.
Haya, tumeenda baada ya siku 3 anakuja na mchanja. Baada ya siku
Unaona mabadiliko Winnie?
mgonjwa alikuwa akiulizwa unaendelea, anasema leo upigi kelele kidogo. Haupigi kelele. Yaani mishipa ili unaenda. Lakini nyama hii hapa ikawa ilishapanda kutoka kule kwa sababu alivuta na ile na hizo kilo za mchanga zile. Kwa hiyo ilikuwa inapanda. Kwa afadhali. Kwa hiyo mshipa tu ile kwa mbaki ndani kwa inalia. Cheki cheki kama inapiga kelele vile kwa ndani. Dr. Mariga akamwambia usijali, itapona tu na utakuwa sawa. Sawa, nikamwambia haina shida. Na maana akasema sawa. Kama siku zote akawa anakuja namtibia, mwisho siku akasema sasa hapa inatakiwa awepo mmoja ndio awe anamchanja. Bodaboda alikuwa amempeleka hospitali alivyokuwa anaumwa asthma, ilivyomdondokea vile, ndio huyo huyo ndio alikuwa anamtibia. Ndio alikuwa amebaki kwa ajili ya kumtibia, kumchanja nini mpaka awe sawa. Tumeenda naye vile yule bodaboda kamchanja, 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 Mariga sasa akawa amebaki kule, haji.
Mjini.
Akawa ameshabaki, dawa ameshatuachia sisi huku.
Ah, okay. Kwa hiyo jamaa anafanya kumchanja, si maelekezo alipewa?
Ashapewa maelekezo. Akawa anamtibia kama kawaida. Mariga kaanza kupiga simu. Kamtibia, tunaambia ndio. Vipi maendeleo? Tunaambia at least hivi. Japo tu ndio kuinuka bado. Mazoezi yafanya sasa. Alikuwa anafanya mazoezi tungesema kweli mtu mifupa ipoje na kwa saizi anaendelea vizuri au bado. Sasa mtu amelala, mazoezi hafanyi. Haya, ukiulizwa anaendeleaje unajibu nini?
Mna cha kusema.
Hamna cha kusema kwa sababu bado amelala.
Na maumivu yanafanana na siku za mwanzo au yanabadilika?
Pale maumivu tulikuwa maumivu anasema kidogo yamepungua. Kidogo yamepungua. Nikamwambia maumivu nasema kidogo yamepungua, lakini bado kusema utaanza kutambaa ile staili yako ya mwanzo, hiyo ndio hatujui utatambaa au vipi. Ndicho kimebaki hicho. Mpaka sasa hivi hivyo. Yule alikuwa anamchanjia mwisho wa siku naye akampata matatizo yake, akawa hayupo, akaondoka.
Kaondoka.
Naye alikuwa amevunjika, akaenda kalazwa.
Kwa hiyo mtu wa mwisho kabisa kutibu alikuwa Mariga.
Mara mwisho kumtibu alikuwa Mariga tu.
Mwaka wa 4.
Mwaka wa 4 sasa hivi. Ajali toka imetokea hivyo ina miezi kadhaa sasa.
Mwaka jana mwezi wa 7. Mama Winnie, hem nisimulie kwanza ile bodaboda pole.
Abe.
Nisimulie ile bodaboda. Mlipofika pale hospitali, si alikuchukua yule bodaboda? Hapa nani alikupandisha?
Walinipandisha majirani wale wa mama wawili, ndio.
Wakakuweka kwenye bodaboda. Mkafika mpaka hospitali.
Ndio.
Nisimulie pale hospitali tulivyofika Chendi Isaka. Nini kilitokea?
Kilichotokea pale, yule mama aliyekuwa amenishikilia akanishusha tu kama kawaida, nikakaa kwa sababu na mimi nilikuwa najikaza kwa sababu bado na nguvu ninayo, lakini uwezo wa miguu tu ndio nilikuwa sina. Kwa hiyo nikajikaza nikashuka chini. Nilivyoshuka chini nikakaa hivi hivi kama nilivyokaa hivi. Usawa hivi hivi pembeni, lakini pikipiki iko kule.
Umekaa pembeni sasa.
Tumekaa sasa. Huyu dereva akasema yeye ngoja niende nichukue kitoroli nikupakie ili nikukimbize mara moja kwa dokta. Ndio cha ajabu kikatokea, pikipiki inajifyatua stendi inakuja kunidondokea
Una kumbukumbu nzuri, yule bwana alizima bodaboda vizuri, alisimamisha stendi vizuri. Ukwiuka lunofu.
sana.
Kweli? Yaani mimi sielewi ilikuwaje ile boda ikarudi nyuma.
Kweli kabisa.
Si imerudi nyuma au ilikuja kwa mbele ulikokuwa umekaa wewe?
Yaani pikipiki ilipakiwa hivi. Kwa mfano si imetoka huko.
Ehe. Ndio, ikasimama hapo.
Imesimama hivi.
Wewe uko wapi hapo?
Mimi niko kwa huko.
Uko upande huu. Akaiweka stendi.
Akapiga stendi hapa.
Ikaegamia hivi.
Ikaigamia hivi.
Ai, kama imeangalia kwako. Ehe.
Sasa huku imeegama huku hivi. Huyu dereva ameshapaki tayari ameondoka. Anaenda kuchukua kitu.
Kuchukua kibaskeli sasa, wakuweke.
Sasa huyu mama tuliyeongozana naye amesimama huku mgongoni kwangu. Anasubiri kitoroli kikifika aninyanyue anikalishe pale. Pikipiki ile ikajifyatua yenyewe stendi, nikashangaa inakuja huku hivi.
Nzima nzima.
Nzima nzima. Hakuna mtu aliyeshikilia wala nini. Inakuja hivi kwa.
Hapo miguu yako ilikuwa ni uwezi kusimama wala kufanyaje. Nini ulifanya Mama Winnie?
Kwa kweli cha kufanya nilikuwa sina zaidi ya kujikinga tu na mikono hapa. Yaani nilikuwa hapa nilizuia kama roho isikuangukia huko kwenye roho, lakini bado hapa niliumia sana.
Ili isikuangukie sasa.
Hapa ninapofika Ipamba palikuwa pamevimba upande huu wa kulia.
Kwenye bodaboda pale, hebu nifundishe kitu. Anahisi nguo iliwa jamani.
Kwa kweli na ine singoelewa checha aumie. Ila ngoelewa kama labda ibilisi ila alamwe ku
Au ndio ile mipango ya mitihani ya Mungu. Marehemu mumeo
hajawahi gombana na mtu maishani mwake hadi anapokufa. Aliniachia wosia kwa mama, kama tulivyokuwa tunaishi hivi, naomba uishi hivyo na familia hii nimekuachia. Sitaki madeni, sitaki kugombana na mtu.
aliyaongea hayo kabla hajafariki.
Ndio. Kama zimebaki kama siku 4 hivi, nashangaa naongea maneno haya. Na anawaita watoto na wakalisha hapa. Watoto, mimi baba yenu nakufa. Watoto wa kwanza kuongea alikuwa wa kiume. Akauliza, baba kwa nini unasema wewe unakufa?
Uliyasikia hayo maneno?
Niliyasikia. Nikamuuliza, kwa nini nawaambia watoto maneno kama hayo? Akasema yeye hivi, wewe unaona kama nawaambia maneno mabaya, lakini nawaambia maneno mazuri ili kama bahati mbaya nakuwa nimekufa wasikusumbue, wajue mimi nimekufa.
Alikuwa anawatengeneza, yani okay.
Ili wasikusumbue, wasiwe wanakuuliza uliza kuwa mimi niko wapi au nini niko wapi, ili wajue kuwa mimi nimekufa, kwa sababu tayari nimeshawapa taarifa.
Ukimwangalia usoni Baba Winnie anamaanisha anakufa kweli?
Hapana, namuona mzima,
Unamwona mzima kabisa. Kuna imani ilikuwa inakutuma kweli, uba wangu ifwa. Amna.
hamna, hapana.
Ukawa unasema hapana, mazungumzo tu haya.
Lakini sasa nikawa sasa najiuliza sasa hivi sasa yeye nafsini mwake sasa ndio ameamua kuongea hivyo, sasa mimi nitasema nini?
Yeye muhusika ndo kasema hivi.
Maanake yeye anaona kile kinachomuona, yaani anachokiona rohoni mwake, lakini mimi ambaye niko nje, yani hata kidonda unakiona maumivu anakiona yule mwenye kidonda, lakini wewe Huwezi kukiona.
Nakuelewa. Ulimsimulia mtu?
Mpe kitu.
Hiyo habari kwa kweli ni sikumsimulia mtu.
Ukakaa nayo
Nikakaa nayo moyoni kwa sababu ameniambia mimi na watoto.
Ila kiukweli ilikuwa inakuchanganya.
Ila kiujumla ilikuwa inanichanganya. Akaniambia endelea kufanya biashara. Nikawa napika asubuhi na
Mume wako alikuwa na msaada sana kwenye biashara yako.
Sana.
Alisaidia sana Mpaka pale ilipofika.
Sana. Ndio. Kwa naenda kwenye biashara asubuhi ninapoondoka naandaa chakula, namwekea, naenda.